Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Tunakuomba tu tukukumbushe, kama ndo mara ya kwanza unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia unaweza ukatana na notification kama ilivyokuwa ada au kawaida kukusogezea habari za michezo mbalimbali zinazojiri kunako viwanja vya michezo vya kitaifa, hali kadhalika vya kimataifa, na kubwa zaidi tukitazama tazama mambo ya usajili wakati huu ligi ambapo zikiwa zimesimama sio hapa Tanzania tu, lakini pia kule Uingereza tumeona UEFA Champions League, lakini hali kadhalika EPL, hata kule Italy ligi zimesimama tu ni kutokana na maambukizi ya virusi vinavyosababisha ugonjwa wa corona, na hivyo ligi zote zimesimama. Kwa hiyo lakini pia tunafahamu kwamba kumesalia kama mechi 10 ligi kukamilika Tanzania, ligi ya Tanzania kukamilika, hivyo kila timu inahakikisha kwamba katika kujiweka fiti na fanya usajili wa yenye dirisha kubwa utakaofuata ni nadhani ni mwaka 2021 ama 2021. Basi nipende tu kukualika kwa takriban dakika chache hizi tuweze kufahamishana yale ambayo tunayo kupitia Talent Sport, na leo nataka tukusogezee ama nataka nikusogezee nyota watano walionasa rada pale Msimbazi namna hiyo. E bwana, kwamba Simba inafanya mawindo yake kimya kimya kama ilivyofanya katika usajili wa msimu huu ambao wachezaji wengi waliosajiliwa ilikuwa surprise kwa wadau wa soka nchini. Licha ya wekundu wa Msimbazi hao kutoweka wazi kuwa wameanza harakati za kuboresha kikosi chao, Dimba Jumatano linafahamu tayari kuna nyota ambao majina yao tayari yapo mezani. Katika tetesi za usajili kwa sasa, wakati ambapo ligi kuu Tanzania bara inaelekea ukingoni, wapo nyota kadhaa wanahusishwa kutua Msimbazi. Lakini pia Simba ambayo ina uhakika wa kutetea ubingwa wake na kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa Afrika msimu ujao inataka kuongeza nguvu katika maeneo ya aliyoboreshwa katika ripoti ya kocha mkuu Sven Vandenbroeck. Kati ya sehemu ambazo zinatajwa zaidi ni kuhitaji watu ni safu ya ulinzi na ushambuliaji, lakini pia majina ya nyota ambao gazeti la Dimba imepenyezwa kutoka ndani ya Simba ni kama ifuatavyo. Namba moja ni Baraka Majongoro, ni kiungo anayefanya vizuri na timu ya Polisi Tanzania, alisajiliwa msimu huu na klabu hiyo akitokea Ndanda FC na mkataba wake na mafande hao unafika ukingoni mwishoni mwa msimu huu. Lakini mwingine Bakari Mwamnyeto ambaye inasemekana tayari alisha saini mkataba wa awali wa miaka 2 kuitumikia timu hiyo ya Msimbazi akitokea Coastal Union. Lakini beki huyo wakati anaivutia timu nyingi baada ya kuonesha kiwango kizuri katika kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars katika mchezo wa kufuzu michuano ya kombe la Afrika kwa wachezaji wa ndani maarufu CHAN aliposimama na Erasto Nyoni. Lakini pia yupo Idi Mobi, kifaa kingine cha Taifa Stars na Polisi Tanzania, anacheza safu ya beki wakati msimu uliopita alicheza Mwadui FC na ya kule Shinyanga. Lakini namba 4 yupo Sogne Yakub, ni striker wa huyu ni striker wa Asante Kotoko ya Ghana, raia wa Burkina Faso. Inadaiwa kuwa Simba wanawinda saini yake na mkataba wake unatarajia kumalizika mwezi huu. Yakub mwenye umri wa miaka 28 anaweza kufukuziwa na timu nyingine ikiwamo Azam FC, Lamontville Golden Arrows, Free State Stars za Afrika Kusini na Legon Cities inayoshiriki ligi kuu Ghana. Lakini Hassan Kibailo ni beki wa kulia wa Coastal Union, naye anahusishwa kutua Msimbazi ili kumwongezea nguvu Shomari Kapombe. Simba wataki utani bwana. Nakwambia sisi tunataka tusajili ili tuweze kuleta upinzani mkubwa ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Lakini pia ni mapendekezo ya Sven ambaye ni kocha mkuu wa Simba, anahitaji watu ambao wanaleta changamoto katika ligi. Hataki wachezaji wasajiliwe wawe tu wanakaa na Kutoleta manufaa yoyote. Bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Kama ndo mara ya kwanza unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa kialama cha kikengele, then turn on notification. Lakini pia nikitazama kwa upande wa habari nyingine ni kwamba Pascal Wawa, tuchukue tahadhari ya corona, ni ugonjwa ambao unasumbua sana. Hebu tuiangalie habari hii. Bwana, kwamba naye beki wa Simba Pascal Wawa amesema kuwa virusi vya corona sio vya kuchukulia utani, ni lazima kila mmoja achukue tahadhari. Wawa amesema kuwa kwa sasa anafanyia mazoezi ndani kutokana na kuchukua tahadhari ya virusi hivyo. Anasema nipo nyumbani na hali bado haijawa nzuri kwa sasa, tunaomba Mungu mambo yarudi kama zamani, kwani kwa sasa ninafanyia mazoezi nyumbani. Hivyo ni lazima tuchukue tahadhari kuhusu corona. Kwa sasa ligi kuu ikiwa imesimama, nadhani wengi tunafahamu, kwa ajili ya kupisha maambukizi haya ya virusi vya corona kubwa zaidi. Lakini pia nikitazama kwa upande wa habari nyingine, inaniambia kwamba Sure Boy wa Azam FC ruksa kuibuka Yanga. Wanawe. Haya, hebu tuitazame habari hii. Bwana, kwamba Salum Abubakar almaarufu kwa jina la Sure Boy amepewa ruksa ya kujiunga na Yanga ama klabu yoyote inayomhitaji kama wataenda mezani na kufikia na kuafikiana kuhusu dau lake. Sure Boy amecheza kwa mafanikio makubwa katika kikosi cha Azam FC kwa kipindi cha zaidi ya miaka 10 sasa, huku ukiwa na taarifa ya Yanga kuhitaji huduma yake. Zakaria Thabiti, ofisa habari wa Azam FC, amesema wao wako tayari kumuuza mchezaji huyo, hivyo wanamkaribisha yeyote anayemtaka. Anasema tunasikia kuwa kuna baadhi ya timu zinamhitaji mchezaji wetu Salum. Sisi tunachojua ni kuwa bado mchezaji huyo ana mkataba na Azam, lakini hilo haliondoi uwezekano wa kumpata kwa klabu yoyote inayomhitaji. Unajua, kuna wakati wachezaji wanaweza kuvutiwa na mkakati fulani kutokana ama kutoka klabu nyingine, jambo ambalo linakubalika. Hivyo kama Yanga watakuja mezani, tutazungumza na mchezaji mwenyewe, akiridhia basi sisi hatuna kipingamizi, tutaruhusu aende. Lakini pia alipofuatwa ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli alisema kwa sasa ni watoe hofu mashabiki na wapenzi wa Yanga kuwa mambo mazuri yanakuja, ila waendelee kuwa na subira, kila kitu kitakuwa wazi. Bwana Sure Boy Yanga anamhitaji, ikawa mambo yakaenda poa. Tusikilizie, lolote linaweza kuwa. Hii ni ligi na mambo yanaweza kuwa inavyotakiwa namna hiyo. Lakini pia nikitazama kunako upande wa habari za michezo za kimataifa, moja inaniambia Tottenham Juventus uso kwa uso kwa kiungo wa Chelsea. Yupi huyo? Tutazame habari hii kwa undani zaidi. Ni kwamba Willian ambaye ni nyota anayekipigia ndani ya Chelsea amewekwa kwenye rada na Juventus, lakini pia Tottenham ambazo zimetajwa kumuinda kiungo huyo. Willian alikuwa akihusishwa kutimkia ndani ya klabu ya Chelsea katika usajili uliopita, lakini sasa Juve wanaonekana kushikilia bango la kutaka kumsajili. Inaelezwa kuwa nyota huyo huenda Spurs wakaipata saini yake mapema kabisa. Kiungo huyo mpaka sasa ana uhakika wa kubaki ndani ya Chelsea baada ya kuambiwa aongeze mkataba wa mwaka mmoja, huku yeye hesabu zake zikiwa ni kusaini kandarasi ya miaka 2. Willian huyo anakwambia mimi nataka kutimkia zangu Tottenham Hotspur namna hiyo. Bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, ni vyema zaidi ukagusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Hii ni kukuweka kabisa karibu na sisi kupata taarifa zetu zote masaa 24 siku 7 za wiki. Lazima tukuletee habari kunako nyuso zako, lakini pia masikio yako lazima usikie habari nzuri sana kutoka kwetu. Basi niseme sina la ziada, nikushukuru wewe ambaye umelazima macho na masikio kwa takriban dakika chache hizi kufahamu kile ambacho tumekuandalia Talent Online TV na Talent Sport. Endelea kutufuatilia, lakini pia like, share, comment tupate mchango wako. Instagram tunaenda kwa jina la Talent Online TV. Niseme nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine na kwa heri.